Ladha yako fulani hivi. Wazee. Si wazee wa kuchombeza huko. Lukmani, tayari mbungi imetamatika duru ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika na timu yako umeiona.
Naam.
Upande wako unazungumziaje kwa kiwango ambacho wamekionyesha?
Kusema ukweli leo tumecheza vizuri. Mchezo ulikuwa mzuri kama ulivyoona, na cha muhimu zaidi ilikuwa ni kushinda mchezo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa kuweza kushinda huu mchezo. Mimi nakwambiaje? APR wametueleza kwa nini mishkaki haina mfupa.
Marhaba,
Yani tumewamaliza Chamazi pamefurika, ni tumewagalagaza maji wameomba hawajapata.
sio mchezo hiyo baba, kabisa.
APR wameatimba kodi tumeifungua.
Tumeifungua
Azamu hii inawambia weka mbali na watoto.
kabisa baba,
Msimu tumedhamilia watakiona cha moto.
watakiona cha moto
Vifaa vilivyoingia ni mwendo wa mkong'oto.
ni mwendo wa mkong'oto.
APR wameatimba kodi tumeifungua.
Kodi tumeifungua.
Sijaona wakutufunga jamani, hata ije Barcelona kidogo City mathalani.
Marhaba, marhaba, atilisi hapo
Tuna kikosi kipana ni mtiti uwanjani.
ndio baba.
APR wameatimba kodi tume.
Kodi tumeifungua.
APR wamehisi baridi pira Colombia kuwapigia.
Ndio nakwambia,
Hii Azam ni Madrid, gusa moja unaachia.
unampa mwenzio
Sasa wao wakiwalikaidi bao moja wamepewa.
hilo hilo, tunakwambia la ushindi.
APR wameatimba kodi tume.
Kodi tumeifungua,
APR wameatimba kodi tume.
kodi tumeifungua
Hapo hapo kodi mmeifungua, si ndio?
Naam.
kabisa. Ndio baba.
Mmeridhika na kiwango wachezaji wenu ambao wamekionyesha siku ya leo?
Ya kiwango tumelizika nacho. Mchezo ulikuwa mzuri kama nilivyokuambia, na wachezaji wamecheza vizuri, wamepambana, na inshallah naamini huko nchini ni Rwanda tunaenda Rwanda ya huko tunaenda kuwafanya kitu kibaya kabisa.
Rwanda kule kwa watoto fulani hivi wakali amazing
Kama nilivyokuambia, APR wameatimba, kodi tumeifungua. Kwa hiyo huko ni jambo tu la kwenda kulimaliza.
kabisa.
Hapa ndio hatufungiki wala hatudhuru, ni mwendo tu wa ushindi mpaka wasemepo.
We mtoto we kabisa.
APR wameatimba kodi tumeifungua.
Kodi tumeifungua.
Kwa hiyo APR tunawaambia ama tunawapa salamu. Ujue sisi Azam FC tena kucheza ugenini sisi ndo tunapenda.
Ai ndo kule kwetu sisi.
Yeah, mechi leo nyumbani tushaimaliza. Sisi kule kwetu tulicheza tulicheza kwenye mechi dhidi ya Rayon Sports, nakumbuka tulicheza vizuri sana.
Mbona kombe tumerudi nalo kule Lion, ndio
Kwa hiyo sisi na kule ni kama nyumbani. Hapa Chamazi palikuwa nyumbani na kule Rwanda sisi ni kama nyumbani.
nyumbani kabisa, hata kidogo machinjioni baba anatokaje kimfano
Si unajua mtu akija Chamazi atoki mtu. Chamazi hatoki mtu, hapa ni machinjioni.
kabisa
Ukileta fyatu fyatu utajikuta kilioni.
kabisa,
Utaacha pointi tatu na waambia jamani.
sio mchezo.
APR wameatimba kodi tumeifungua.
Kodi tumeifungua,
APR wameatimba kodi.
kodi tumeifungua.
Kwa hiyo sasa hivi focus yetu ni kuelekea kwenye mechi ya marudiano na pia focus yetu zaidi pia kwenye ligi kuu. Na imani APR tutawatoa. Sio timu mbaya, ni timu nzuri. APR wana wachezaji wazuri, lakini Azam FC tumethibitisha ubora wetu. Ujue cha muhimu zaidi ni kupata ushindi. Hayo mambo mengine itajulikana.
Kabisa. Basi yani usingizi leo unakuja vizuri kabisa, nakwambia tunalala tu.
Naam, cha muhimu ni kupata ushindi. Na sisi tunashukuru Mungu tumepata ushindi. Ingekuwa labda tumedraw, tumefunga, basi ndio ingekuwa mambo mengine. Cha muhimu zaidi ni kupata timu msishakwambia Azam ni kama Madrid, si umeona pasi zilikuwa zinapigwa.
Na chengine timu imecheza. Ni nafasi tu ndogo ndogo tu umeona ambayo tunajirekebisha. Tumepigwa pasi pale, kuna wakati mimi nikasema mama yangu jamani, hapa tupo Chamazi, tupo naniliu Bernabeu hapa.
Baba. Mimi mwenyewe hebu malize kwanza APR.
Baba, mimi nasemaje? Kwanza jamani, waandishi wa habari, mimi leo nashukuru sana, nimefurahi. Maana nyinyi waandishi wa habari mna mapenzi kuliko kazi. Usishtuke, yani mna mapenzi ya timu zingine. Yani hapa sisi tumefurahi kwa sababu yani mmetuonesha kwamba bwana Azam nao wana kitu.
Naam.
Na pia wengine wanaongea Tuliwaona hapa wapinzani wetu hapa wanaongea, oh, ushindi mmoja, oh, goli moja tu.
Sio ushindi.
Wanaumwa nini hao?
Mlibidi mwapiga hata saba.
Saba za kazi gani?
Siku zote hata huyo mtoto huyo. Mtoto anapatikana kwa goli hilo moja tu.
Hilo hilo. Basi inaisha baba,
Hakuna mtoto mwenye magoli matatu tu manne, hakuna mtoto huyo.
Moja tu shughuli inaisha.
Kwa sisi tunafurahi, ila cha kuongeza kocha aboreshe. Sawa bwana, aboreshe timu yani pia wachezaji azidi kuwaseti kwa sababu kuna wachezaji wengine wazuri anachelewesha katika nafasi ya kuanzisha.
Kuna vitu vidogo tu pale
Wale wazuri basi wape muda, umeona bwana, waanze wafanye matokeo au vipi?
Kabisa. Mimi nasema kitu kimoja. Mimi nasema kitu kimoja. Ila leo tunashukuru kwanza, alhamdulillah bwana, ushindi tumeupata, ndio jambo la maana, kwa sababu leo tulikuwa tunataka ushindi, tupate mguu wa kuingilia.
Tushaupata.
Huko kwengine huko nakwambia hakuna tabu. Sisi Rwanda tunaenda pale, nakwambia tunampiga tena chengine, akizingua tena kimoja, akizingua tena viwili, yani yeye mwenyewe atapotaka kupigwa ndio mule mule. Na tunasemaje, tumeipata kodi na leo tumeifungua kuonyesha kwamba klabu bingwa safari hatutaki masiara.
Cha kumalizia watu niambie hivi, ukikutana na Azamu yani kazi unayo.
Ndio.
Pira Colombia tamtam, sisi mwendo wa mabao. Wachezaji wetu wataalamu, yani hawa tunao. APR wameatimba, kodi tumeifungua.